Fedha, alafu aanze tena kutumia fedha ya umma kwenda kujibu, aendelee kulipwa huku huku ameshatuibia. Wale wote wenye tuma, katibu mkuu TAMISEMI pamoja na katibu mkuu utumishi, fuatilieni, ikithibitika wamekiuka masharti ya kazi, wamekiuka maadili, wasisimamishwe wala kuhamishwa, wafukuzwe. Ndio, na nimesema juzi, nimeenda pale kwenye sekretarieti ya maadili, nimeelekeza sheria ile iangaliwe upya. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema waziri mkuu ndio atakayekuwa na madaraka ya juu ya udhibiti, usimamizi na utekelezaji wa shughuli za kila siku za serikali na utekelezaji, kutekeleza ama kufanya maelekezo ya Mheshimiwa Rais yatekelezwe. Umekuwepo utaratibu wa kujazajaza fomu kwa utaratibu, wanajaza viongozi, alafu sio wao wasimamizi wa mikataba, sio wao waingiaji wa mikataba. Wale wanaoingia mikataba wao wanakuwepo tu, wanakula shushu tu pale, mnamuona anamea tu, wengine wanasinyaa, yeye anamea tu, alafu na fomu ajazi. Iangaliwe upya, kila mtu aijaze fomu hii, kila mtumishi wa umma aijaze fomu hii na ataje anapoingia na nini, anapokuwa na nini, anapomaliza na nini. So kila mtu so anaingia tu, mnamuona kijana kaingia leo tu, badala ya kukusanya mapato yakajenga hospitali, anakusanya anajenga mfukoni kwake. Tutaifanyia hiyo, itarekebishwa hiyo, ili haya mambo Mheshimiwa Rais ambayo ameelekeza na amekuwa kila wakati akielekeza, ili yaweze kutekelezwa, lazima hii ya nidhamu ifanyike, na lazima mtumishi yeyote wa umma aogope kugusa mali ya umma. Asiyeogopa tutamlazimisha kuhakikisha agusi mali ya umma. Lakini jambo la pili, ili haya yote ambayo yameandikwa kwenye dira, ahadi za ajira kwa vijana, miradi mipya ya maendeleo, masuala ya afya, masuala yaliyoahidiwa kwenye ilani, miradi ya maendeleo, ili haya yote yafanyike, lazima Watanzania wote tuwajibike kudumisha amani ya nchi yetu. Na mimi niwaambieni Wanatunduma, amani si jambo la serikali, amani si jambo la viongozi, amani ni jambo la nchi. Amani si jambo la mnufaika wake, sio chama kimoja cha siasa, ni jambo la nchi nzima. Na mnufaika wa kwanza wa amani ni mwananchi mwenyewe pale pale ulipo. Ni mnufaika wa kwanza pale pale ulipo. Jamani, na mifano si tunayo? Hebu fikirieni ninyi hapa, ikafanyika vurugu hapa Tunduma, ikafanyika vurugu hapa Tunduma, kule Singida haijafanyika. Aliyeumia wa kwanza ni nani? Haya, tuongee kindugu kiuwazi kabisa. Imefanyika vurugu hapa na wanaofanya vurugu mko hapa hapa. Vurugu hiyo inawaumiza wa Dodoma. Inawaumiza wa Dodoma. Mnufaika wa kwanza wa amani ni mwananchi mwenyewe hapa. Mnufaika wa kwanza wa amani ni mwananchi mwenyewe wa eneo husika ambako amani ipo. Ndio maana kwa wasoma Biblia ukienda kwenye Yeremia pale anasema, na baba mchungaji huko hapa anasema, kautakieni amani mji ule, mkauombee kwa Mungu, kwa maana katika amani ya mji ule nanyi mtapata amani. Yaani ninyi hapa Takeni Tunduma iwe na amani, kwa sababu kwenye amani ya Tunduma ndio nyie mtapata amani. Ninyi hapa mmefanya vurugu. Sisi kule Singida tulikuwa tunaongeza maziwa tu, tunakunywa maziwa, tunaenda na sisi wengine hivi tunaopenda ufugaji huko. Niliona na ndugu yangu tunasema tu uchege ama pembe, uchege ama pembe, uchege ama kenda duje. Yaani tunasema tu tunacheka na ng'ombe kwamba haya muda wa kuchunga umeshafika. Ninyi hapa Tunduma, ninyi hapa Tunduma. Wewe unaweza ukawa hapa Tunduma eti unafanya fujo hapa unamkomoa Mwigulu. Yeye yuko Iramba kule, jamaa wanakunywa maziwa. Amani ya Tunduma hapa, mnufaika wa kwanza ni wewe. Na nyie wana Tunduma ni ndugu zangu, tunaongeaga ukweli. Nilikuja hata siku moja hapa 2014 15 kwenye uchaguzi. Nikakuta kuna vijana wawili hapa wameuana kwenye vyama eti. Vyama vilikuwa vinapishana, mkafanya fujo, watu wakafa wawili. Nikawaambia huu ni ugeni wa siasa za vyama vingi. Mnauanaje nyie na bungeni hamuendi? Mnapiganaje? Unaambiwa kamanda komaa tupigane. Ninyi mkishapigana mnauana hapa. Sisi tukishaingia kule bila kujali ni wa chama gani, kwanza tunatafuta nyama choma iko wapi. Nikamwambia nyie vipi? Ninyi vipi? Ninyi mnauana, mnasababisha wajane, mnasababisha yatima. Halafu pale bungeni hata hamuingii. Komaa kamanda. Si tukishamaliza kufika pale hata hatuja hapa, tunatafuta nyama choma iko wapi? Vipi? Amani ya kwanza mnufaika ni wewe. Ndio. Ninyi mnasukumwa na mtu ambaye yeye hanufaiki na amani yenu, anawaambia fanyeni fujo. Yaani mtu yeye yuko Marekani, yeye yuko Kenya, yeye yuko South Africa, anakuambia fanya fujo Tunduma. Yeye na watoto wake yuko kule. Anakuangalia kwenye TV, ameweka na juisi, ameweka na mishikaki, anakuambia choma na shule. Yeye watoto wake shule anayosoma ya marumaru. Sijui kama mnanielewa. Anakuambia kwa mtandao tukutane round about tufanye vurugu. Yeye yuko South Africa, yeye yuko Marekani, yeye yuko Nairobi. Na ukifanya vurugu yeye ndo analipwa kwamba kahamasisha vurugu vizuri. Analipwa kwa wewe kufanya vurugu, analipwa yeye. Hivi hamjamsikia mmoja mitandaoni, nyie si mnaingia, hamjamsikia mmoja anasema mimi nakujaje huko nina hela nyingi sana. Kashalipwa kwa vurugu yenu. Anasema nyumba anayokaa ni ya bilioni 12. Bilioni 12 ni mradi huu wote wa Tunduma. Amelipwa yeye ili ninyi mfanye vurugu, ili ninyi muharibu mradi wenu wa maji, ili ninyi mchome soko lenu linalowapa chakula kila siku. Yeye kalipwa, awaambie fanyeni vurugu. Wengine wako hapo wamehifadhiwa, ni madogo tulikuwa nao wote, kila siku tunasongesha pamoja. Juzi mmoja kapewa bilioni 2, kapewa dola milioni 2, ni takriban bilioni 5. Alafu anakuambia wewe uende mbele kufanya vurugu.